Diamond Platnumz ndo msanii wa kwanza wa East Africa kufanya hivyo. Central Africa kuna msanii mmoja ambaye ni Fally Ipupa. Watu ambao wanakomboa hii hapa, hata South Africa ni wasanii wawili. Mara nyingi sana ni West Africa, sijui Senegal, Nigeria ndo kwa sana. Kwa hiyo yani kwa Diamond Platnumz katengenezea historia ya Tanzania, historia na ya kwake pia.
Hivi DJ ana mchango gani kwenye tuzo kama ile? Nataka nifahamu, tupe experience, mtu anatazama DJ kama DJ ana mchango gani kwenye show kama zile?
Well, Diamond Platnumz anatengeneza mziki. Diamond Platnumz anaimba mziki, lakini DJ ndo anapiga mziki. Kwa hiyo ukisema msanii yoyote ambaye ataenda kuperform lazima awe na mtu ambaye anapiga mziki, ndo DJ. Kazi ya DJ uwe selector, uwe unachagua nyimbo, bado kazi yako ni kufanya nini? Ni kupiga mziki. Umeona? Kwa hiyo mchango wa DJ mkubwa ni pale unavyoona kwamba imetoka ngoma hii, imeingia ngoma hii, imeingia ngoma hii. Ndio producer anaweza kuipanga, lakini DJ ndo anainyoosha. Naam.
Siku moja tutarajie kumwona DJ Baffi katika event kubwa za michezo kama zile.
Kweli, kweli amini hivyo kwamba yeye hapo ameshatuonyesha kwamba tunaweza kufika huko. Mimi ni nani kukataa kwamba kule siwezi kufika? Kabisa, amini kwamba nitafika kule.